Ni janga la kimataifa na linapaswa kuangaliwa kwa umakini kabisa. Watu wengi walikuwa wakizungumza ni nini hasa hii mambo ya ushoga na masuala ya usagaji. Na kuletea makala hii ninaitwa Frank Mhando. Yako mambo ya kujifunza zaidi juu ya masuala ya ushoga na masuala ya usagaji. Mambo haya tumekuwa tukiyapuuzia na tukiona mambo ya kawaida kabisa, na hasa yanavyoendelea kukua katika jamii yetu siku hadi siku inavyozidi kwenda. Lakini watu wengi wamepuuza kwa sababu kama ilivyo desturi ya Watanzania wengi wanapenda kuongelea mambo bila kufanyia utafiti. Lakini nataka nikueleze mambo haya yameshaenea kwa kiwango kikubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na haya mambo ya usagaji na masuala ya mapenzi ya jinsia moja ni kwamba yameshashamili katika nchi yetu ya Tanzania. Kama tuliweza kufikiri hasa na kuweza kusikia katika nchi za magharibi, basi ni wazi kabisa kwamba jambo hili limeweza kupiga hodi katika nchi yetu ya Tanzania, tena linakuwa kwa kasi kadiri iitwapo leo. Na haya yote yanasababishwa na watu wasioweza kujua namna gani wanaweza kujikinga na jambo hili na janga hili, bila kujua kwamba na wao siku moja wanaweza kuwa warahibu, ama kama sio wao, familia zao ama ndugu zao wa karibu. Nimelazimika nini kukuletea makala hii ya masuala ya mapenzi ya jinsia moja? Huu ni urahibu kama urahibu wa madawa ya kulevya, kwa sababu ukimchukua mtumiaji wa madawa ya kulevya ukimuuliza ni lini alianza, anaweza akakupa sababu nzuri sana ambazo zilizomfanya yeye kuanza kutumia matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini ni wazi kwamba kuna tabia za kuiga ambazo zilimfanya akafika hapo na mara kujikuta ni mrahibu na mtumiaji wa madawa ya kulevya, akajikuta ni mrahibu wa madawa ya kulevya. Kwa hivyo ni lazima kujua vitu ambavyo vinaweza vikafanya mtu kuingia katika masuala hayo ya mahusiano ya jinsia moja. Kwanza kabisa nianze na malezi. Bahati mbaya sisi wa Tanzania tumekuwa tukiamini kila mtu, lakini wale watu wote waliofanyia ukatili wa kulawitiwa na kuingia katika urahibu wa mapenzi ya jinsia moja, yako mambo ambayo yaliwakuta mpaka kuwa hivyo unavyowaona. Lakini bahati mbaya jamii imepoteza ushirikiano nao na kuwasema vibaya bila kujua waliohusika na maisha yao ya kubadilisha maisha yao au kubadilisha taswira na mtazamo wao ni ndugu wa karibu kabisa na ni watu wa kuaminika. Lakini leo ningependa nilete makala hii kwa uchungu na kuweza kusema kwamba lazima tujue namna gani tunaweza kulea vizazi vyetu vijavyo na kuhakikisha haviingii katika urahibu huu. Japo ni ngumu kudhibiti kwa 100% kwa sababu ni mambo ya siri yanayoendelea na kuendelea kuchafua vizazi vyetu. Mimi binafsi nimejitoa mhanga katika kuhakikisha ninatoa elimu ya kutosha namna gani kujikinga na janga hili, japo siamini kwamba nitafanikiwa kwa 100% kwa sababu mambo haya ni mambo ya siri na yanayoendeshwa kwa siri sana. Mfanyaji na mfanywaji huwa ni watu wa siri sana. Ni ngumu sana kuweka bayana mambo haya, kwa hivyo ni ngumu sana kuweza watu hawa kuwafikia na kuwasaidia ama kufikiwa au kupata lengo la kuweza kujiweka wazi ili kuweza kusaidika. Niseme vyanzo hivi vya mapenzi ya jinsia moja yanaanzaje? Kwanza kabisa lazima tuelewe. Nitaanza mwanzoni kwa sababu makala hii itakuwa ni makala endelevu, na uendelee kusubscribe channel yangu ili uweze kupata dondoo zinazohusu masuala haya kwa nyeti kiundani zaidi, kwa sababu nimeweza kujitoa katika eneo hili ili watu waweze kujua na namna ya kuweza kujikinga. Kwanza kabisa niweze kukuambia tabia ya mtu inatengenezwa katika vitu sita. Katika vitu hivi sita ama vitano utakwenda kuvisikiliza vizuri, na hivi vitu vinachangia katika kupelekea mapenzi ya jinsia moja. Namba moja, tabia ya mtu inatengenezwa kupitia malezi. Ni wazi kabisa, nitaanza kuzungumza katika eneo la malezi. Katika eneo la malezi, malezi yanachangia kwa asilimia kubwa katika kutengeneza data ya mtoto. Hapa ni vile watoto utakavyoweza kuwa treat na utakavyoweza kuwalea, unaweza kabisa kukatengeneza tabia yake ya maishani mwake, tabia ya mtu. Katika vitu hivi sita vinavyotengeneza tabia ya mtu, nimeanza na kitu cha kwanza ni malezi. Katika malezi, watu wengi sana, watoto wengi sana wamelelewa, wengine wamelelewa na wazazi wa kambo kwa manyanyaso makali, wengine wamelelewa na mashangazi, wengine wamelelewa na wababa wazazi wasio waangalifu, wengine wamelelewa na wazazi ambao pia ni wazembe hivyo. Kwa hivyo imepelekea wale watoto kuwa na tabia ambazo sio nzuri ukubwani. Katika jambo la kuwa makini sana kwa wazazi ni wakati unalea mtoto. Wakati unalea mtoto lazima uweze kujua ni sawasawa umenunua kompyuta ambayo iko empty kabisa. Kwa hivyo wewe unaweza kuifanyia storage, unaweza kuifanyia kuinstall program ili ziweze kufanya kazi kwenye maisha yake. Kwa hiyo kuna kiwango kikubwa cha maisha ya yule mtoto kuwa kama wewe au kuwa zaidi ya wewe kutokana na vile jinsi utakavyoishi naye, kwa sababu tabia ya mtoto inatengenezwa pale utotoni, jinsi unavyoweza kumtreat. Sasa bahati mbaya, wazazi wengine hawakuwa makini katika kulea watoto, wengine katika malazi. Tuje kwenye eneo la nyumbani, utakuta mtoto analazwa na watu wazima, mtoto analazwa na mabinti watu wazima. Mwanao wa kike ni sawa, lakini unamleaje mtoto wako wa kike? Je, uko punctual kiasi gani katika kulea mtoto wako? Uko mwangalifu kiasi gani katika kulea mtoto wako kuhakikisha anaishi maisha ya kujitegemea na kujiamini, kuishi katika ndoto yake? Wazazi wengi hawana muda wa kukaa na watoto kuwauliza zile obstacles ambazo wanakutana nazo kwenye walivyoshinda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wengi wanachukulia ni mtoto tu, na hii hali ya kutokujali ndio imeweza kuzalisha hayo mambo ya mapenzi ya jinsia moja, pamoja na masuala ya ushoga, masuala ya wanawake, masuala ya usagaji. Nizungumze hivyo kwa lugha rahisi. Lakini issue inakuja hapa kwenye malezi. Namba moja ni malezi, kwa sababu nimesema moja kati ya kitu ambacho kinatengeneza tabia ya mtu ni malezi. Kwa hivyo wazazi wengi wamekuwa hawako waangalifu kwa watoto. Wengine watoto wa kike wakiwachanganya na mabinti katika chumba kimoja, mabinti ambao wamebarehe, na muda ule kuna vitendo vinavyoendelea kwa giza visivyoonekana vinavyotengeneza tabia ya mtoto. Kwa hiyo mtoto anakuja kugundua kwamba mtoto anakuja kupata barehe akiwa tayari ameshajua mambo yasiyofaa. Tayari mtoto anaingia kwenye urahibu ambao haikumpasa kupitia katika maeneo haya. Lakini kadhalika na watoto wa kiume, kwa sababu nasema huyu ni mtoto wa kiume, kwa hiyo alale na baba yake, alale na baba yake mdogo, alale na mtu fulani. Haya ndiyo yanayotengeneza urahibu wa mahusiano ya jinsia moja. Yako mambo yanayoendelea sirini ambayo wewe huyajui, ambayo yanaweza katengeneza kesho mbaya ya mtoto wako. Kwa hivyo niseme katika eneo hili niwaonye ama niwasihi wazazi kuwa makini katika malezi, kwa sababu ukiwa makini katika malezi ni vyema ukahakikisha una protect mtoto wako kutoka katika tabia zisizofaa kwenye maisha yake na kuhakikisha anaishi katika ndoto yake. Katika hii sehemu ya kwanza ya malezi, wazazi wengi wamepata shida na baadaye kuja kugundua kwamba watoto wao wamejichanganya tu kwenye masuala yasiyofaa, lakini kumbe ni kutokuwa makini kwa wazazi, kutokuangalia wazazi. Kwa hiyo katika hii sehemu ya kwanza ninawashauri wazazi kuwa makini na watoto wao, ama kuwa makini na watoto walioaminiwa na ndugu zao kuwalea pale nyumbani, wasiwafanyie ukatili wa kijinsia wala wasiweze kuwatenga. Waangalie na wahakikishe hao watoto wanafikia ndoto zao.